Mwantona. Mwantona oye! Mwantona safi! Wakati tunaendeleza kampeni yetu ya Rungwe Mwantona ni Tabasamu, leo tabasamu limefika katika kata ya Masebe na kijiji cha Kituli. Kituli oye! Kampeni hii ya 2025 mpaka 2030 ni kuhakikisha wananchi wote wa jimbo hili la Rungwe na kata zote 29 wanakwenda kutabasamishwa. Leo mmetabasamishwa watu wa Kituli. Kituli oye! Kituli safi! Lakini pia niwapongeze sana, niwashukuru sana kwa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi, kwa kumchagua CPA Anthony Albert Mwantona. Mlituheshimisha sana watu wa Masebe. Watu wa Kituli mlituambia hapa malalamiko. Alipokuja mheshimiwa mbunge hapa mlituambia kuwa mnahitaji bati 96 kwa ajili ya upauaji wa ofisi ya kijiji. Na leo mheshimiwa mbunge ameleta bati za utangulizi 50 kwa ajili ya upauaji wa kijiji cha Kituli. Wakati namwambia mheshimiwa Nsoro hapa, nilikuwa namwambia bati hizi mkishapaua mkimaliza usisite kutupigia simu kutuambia tuje tulete bati za umaliziwaji. Kituli oye! Kituli safi! Watu wa Masebe mnatabasamu mtabasamu? Hiyo ndiyo kazi ya Mwantona. Kituli oye! Kituli safi! Rungwe ya Mwantona ni tabasamu na matabasamu ndio haya haya. Tumepita katika kata ya Nkunga, Rupepo, Ikuti, Bujera, Masukuru, Matwebe, Suma na leo tumekuja hapa Masebe. Ni namna gani ambavyo mheshimiwa mbunge ameamua kuwatumikia wananchi wa jimbo la Rungwe. Lakini kipekee tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumpa kipaumbele cha hali ya juu Mheshimiwa mbunge CPA Anthony Albert Mwantona. Kwa sababu pale Mheshimiwa Mwantona anapokwenda kupeleka changamoto za wanarungwe zimekuwa zikisikilizwa. Tumeona ndani ya siku 100 tu zaidi ya mabilioni ya fedha ameingia ndani ya jimbo letu la Rungwe. Milioni 600 katika kata jirani hapo, kata ya Suma, kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Ni kazi za CPA Anthony Albert Mwantona. Tumeona milioni 200 na huko katika umaliziwaji wa kituo cha afya cha Nkunga. Ni kazi za Mheshimiwa CPA Anthony Albert Mwantona. Hata leo hii wakati napiga story za zahanati yenu ya kijiji cha Kituli, Mheshimiwa mbunge aligusa kugusa hapo, si aligusa? Ndio kazi ya Mheshimiwa mbunge CPA Anthony Albert Mwantona. Niwapongeze sana watu wa Kituli, kwanza kwa kuwa na utulivu, lakini pia kwa kujenga ofisi ya kisasa kweli kweli.
Naomba unipelekee salamu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge Mwantona kwamba wana Masebe na diwani kwa kauli maalum namshukuru na namtegemea kutengeneza kata ya Masebe. Na nisema hivi, nimebahatika kumpata Mwantona kipindi hiki. Naomba tuchakalike, mimi diwani na yeye Masebe. Naomba unipelekee salamu.
Wananchi wa kijiji cha Kituli, kuna moja ile mheshimiwa nimemsikia kwamba anasema kazi iendelee pale. Sisi bado hapa kazi ilikuwa ni bati tu mbao tayari tumepasua, na hivi kama kungekuwa na uwezekano tungeenda tukazibebe tuzilete hapa leo hii. Kesho au kesho kutwa tunaanza kupaua hili jengo. Sio muda mwingi kwamba tutachelewa, hatuchelewi hata wiki mbili. Tutalimaliza, bati zinatoka moja kwa moja.
Mimi niwashukuru sana vijana wangu waliokuja kwa niaba ya mbunge wetu Mwantona. Kwa kweli mbunge wetu Mwantona alikuwa na sisi bega kwa bega toka tunaanza msingi pale mioyo yetu. Tumefurahi sana na tutazidi kumtafuta. Kwanza ametuahidi vitu vingi sana na atatekeleza. Kwa ninavyomjua Mwantona atatekeleza kwa sababu utendaji wake ni mzuri na tunamwombea kwa Mungu Baba yetu. Mungu ambariki sana.
Kwa niaba ya wananchi wote wa kijiji cha Kituli, kwanza nikushukuru sana katibu. Niwashukuru sana kwa ujio wenu, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa napita kwenye ziara zangu kwenye vitongoji, kwenye mikutano, moja kati ya swali nilikuwa naulizwa ni kuhusu ahadi za mheshimiwa mbunge. Lakini kwa kuwa mmeitekeleza hili, naamini wananchi wangu wamefurahi sana sana sana. Kwa hilo kwa kweli niwapongeze na mpeleke salamu kwa mheshimiwa mbunge, ambie wananchi wa kijiji cha Kituli wanakushukuru kwa bati hizo ulizowapatia na hawatakuangusha, wataendelea kupiga kazi.